Sweetheart mwezi wa nne, ukishika mimba babe, ukizaa unaanza kuitwa mama Jeni. Baby limebadilika mama Jeni. Halo, ni hivyo linabadilika mama Jeni. Ile simu ulikuwa unapigiwa unaambiwa babe, umekula. Sasa hizi unapigiwa mtoto ameamka. Unauliza mtoto anaendelea aje? Sasa hizi ni mtoto anajuliwa hali. Halo, na wewe unakosa kuelewa ya kwamba ndoa inatunzwa kwenye madhabahu. Kuna watu mko na biashara mkafikiria biashara vinatunzwa kwa kuleta stock. Hakuna mtu anafanya biashara na anafanikiwa na stock. Wenye wamefanikiwa na biashara hapa Nairobi ni wenye wameenda kwa madhabahu. Enda ufungue hata kangumu hapo. Amuko kule mama. Enda ufungue hata kangumu hapo. Utafanya wiki mbili, wiki ya tatu utakula wewe mwenyewe. Mtu anasema pasta. Halo, mtu mwenyewe anasema pasta, nilifungua hoteli wiki ya kwanza biashara zilikuwa mzuri, ya pili mzuri, ya tatu pasta tunapikanga tukimwaga. Hata zingine ni watoto wangu wanakula. Hapa Nairobi hakuna mtu ambaye anafanikiwa kwa sababu ati amepata duka karibu na barabara akafungua hoteli. Anayefanikiwa anaenda kwa madhabahu kwanza, anapokea roho. Akija kufungua ile hoteli pap. Bwana apewe sifa. That's why kuna watu wengi wanauza mandazi, lakini uko na mtu mmoja bado unanunua mandazi. Umejiuliza kwa nini? Umejiuliza kwa nini? Unaweza ukaacha mandazi hapa karibu, unaambia watoto muende kwa Duke. Duke mandazi yake inakuwa mzuri. Kumbuka mandazi ni mandazi. Huyu anapika ngano na huyu anapika ngano. Lakini watu wamepanga laini kwa huyu. Wanasema mandazi ya huyu inakanga mzuri. Sio mandazi ya huyu inakanga mzuri. Ako na roho kutoka kwa madhabahu. Hiyo roho ukikula mandazi, wakati umekula mandazi, ukipea mtoto wako akikula, ile roho inamwingia inamwambia ni tamu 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 tamu. Nyote mnasema tamu tamu ni hapa tamu. Kila wakati mkamba tamu ni hapa, tamu ni hapa. That's why kuna watu, enda uangalie watu wanaouza mutura ikifika jioni. Ukitaka kujua hiyo roho inafanya kazi namna gani. Wakati mmepanga laini, mmejaa kwa barabara, mnakuja. Wanakuchukuanga maji, wanagonganga, alafu ile moshi inafanya nini? Inapanda. Ikikuingia unasema nikaje ya tena. Umejiuliza kwa nini wanaonanga watu wanachukua hiyo maji wanagonga hivi? Wana madhabahu yao, wakigonga ile moshi ikitoka hivi, wakati ile moshi imetoka hivi na wewe unapita hivi, inakuingia hapo mbele, kitu kinakwambia nyama choma. Unafika hapo unamuuliza, unaweza ukanikatia ya tena? Ah, hiyo ni kidogo. Kata kubwa. Na utanawa mikono. Anakukatia na unakula. Na bila unakula ile roho inakuingia. Unasema kata ya system. Unapata mama amekaa hapo na toothpick. Na ni kwa barabara hana aibu. Anakula ya mia mutura, ingine tena anabeba anakula kama njugu na ni mutura. Bwana apewe sifa. Unaelewa kenye nawafundisha kweli? Hakuna mtu anafanikiwa ati kwa sababu ni bidii, ni roho. Bwana apewe sifa. That's why unaweza kuwa umetoka kwako na hujapanga kununua chochote. Unapata mtu ameenda kwa madhabahu yake akachukua roho, ameweka nguo hapo kwa barabara, watu wamejaa, na wewe kitu kinakwambia enda uone nini wanafanya. Unaona watu wanasema mbao ya vyote, mbao ya mtoto, ya brausi, ni tatu, ni kumi. Kitu kinakwambia kwanza angalia, unaangalia. Kingine kinakwambia gusa, unagusa. Kidogo umeanza kukagua nguo. Yaani umeanza si nguo ulikuwa unaendea. Kumbuka sio nguo ulikuwa unaendea, unaanza business. 30 40 30 40, kitu kinakwambia na ule mtoto wangu ako na skati kweli? Ana skati, ngoja nimchukulie hii. Unawekelea hapo kwa mkono. Tena unaangalia blouse na hii blouse si inaweza ikakaa ya mwende. Mama, at the end of the day umechukua nguo tena. Ndio maana watu wengi mko na manguo zimejaa gunia na Hamvai. Mko na viatu mlinunua zimejaa kwa nyumba siku gunia tatu bali ya tatu na hamvai. Kwa sababu gani? Yule aliyekuuzia hakukuuzia zikusaidie, yeye alikuwa anataka pesa, uende na takataka kwa nyumba. Sasa umejaza takataka. Wa mama, Bwana asifiwe. Ambia mama ame, utashangaa anahama na viatu gunia, nguo gunia, zenye hajawahi vaa, lakini ziko wapi? Kuna hata curtain zenye alinunua hajawahi weka, ziko wapi? Aliponunua ndiye alikuja akagundua hii huwezi ukaweka kwa mlango, ni mbaya. Lakini Bwana asifiwe. Angalia mwenzako mwambie sasa, wacha kupangwa, wacha Mungu asaidie upange wengine. Bwana apewe sifa. Wengine uko na simu lakini kuna roho anayeuza simu amesema nataka makastoma. Uko na simu lakini umeenda ya mkopa, na uko na simu, uko na simu kama hii, kitu kinakwambia hii ni ndogo, unataka na kubwa ya TikTok. Unaenda kwa mkopa, wanakwambia ya memory 64 memory, 128 memory, unawauliza ni ngapi hii? Unatoa 5000 alafu kwa siku unalipa na mia mia, total ni 63,000 peke yake. Alafu unamuuliza na selfie inatoanga picha mzuri, inatoa hiyo sida mke wangu alikuwa nayo. Mimi alinisumbua nikabadilisha simu. Nikimnunulia hii anasema pasa hii ikai kama yako. Nikakuja nikajua nikaroho. Kumbuka wale watu ambao wanauza simu wanaenda kwa madhabahu yao, wanachukua roho. Ukipita hapo ukisikia simu ya mkopa ya mkopa, utaingia hata kama hutaki. Halo. Bwana apewe sifa. Naomba angalie mwenzako mwambie, unaona kuna mtu anakupanga mahali. Aliye na nguvu ndiye anapanga mwingine. Kuna watu kwenu wameamua hivi, mama yako awe mlevi, baba yako apige mama yako, wewe uache Bwana ukuje ukae kwenu, unasaa ukipeleka nyumbani. Lina Bwana asifiwe. Unakaa kama unaangalia lakini umelala. Amka. Unasaa, kuna watu wako hapa Nairobi. Dada Jenny, habari yako? Uko na mtoto? Wangapi? Wanne. Wako wapi? Wako home. Wapi? Usago. Kwa nani? Kwa mama. Saizi ako Nairobi, ako single, anatafuta mtoto mwingine atume wapi? Angalia mwenzako muulize habari yako. Muulize watoto wako wako wapi? Muulize tu kwa upendo. Muulize watoto wako wako wapi? Muulize watoto wako wako wapi? Asikujibu tu, lakini muulize watoto wako wako wapi? Asikujibu. Anyamaze tu, asikujibu. Saizi ako single Nairobi na miniskirt bado anatafuta apewe mwingine. Wale wa kwanza ni wa Mkamba, wa pili wa Mkisii, wa tatu ni wa Omondi, wa nne ni wa Njuguna. Saizi anatafuta wa Maasai. Tena atume wapi? Na arudi nyumbani akiwa smart na kapochi. Halo! Hata usiposema amen. Kuna mwanaume ako hapa ako single, yeye hajaioa lakini ako na watoto 5. Na wote hajui wako wapi. Tingiza mwenzako mwambie leo Yesu akupanga. Unaweza ukawa hapa Nairobi walio na nguvu kwenye madhabahu yao. Sikiliza. Wacha nipeane example, maybe mnaweza mkaelewa kile ambacho namaanisha. Simama hapo. Wewe simama hapo. Na wewe simama hapo. Nipeane example uelewe. Sasa wewe simama hapo, utachoka. Hata wewe simama hapa. Sasa nataka ukae mbele ya huyo hivyo. Hivyo kaa mbele yake wapi? Na wewe simama hivi. Uko na mtoto na sawa. Sawa, wacha wewe kuja. Simama mbele yako. Nikuonyeshe wale wa nyuma mnaona kweli?
Haya. Sasa hawa vile wako hivi, hakikisha kama inaonyesha wote. Kile kinafanyika hivi, tuseme huyu ako na madhabahu yake na ametoa sacrifice kwa madhabahu yake. Unaelewa? Na huyu naye ako na madhabahu yake. Kile kinafanyika, mwenye madhabahu ako na spirit, roho ndio hii. Roho haionekani. Umenielewa? Na ule mwenye madhabahu ako na roho na yeye. Tuseme huyu ni upande ule wa giza na ule ni huu upande wa Mungu. Umenielewa? Of which hawako kwa giza, wako kwa Mungu. I'm giving example. Sasa kile kinapigana hapa katikati, chenye kitafanya huyu afanikiwe ni hii spirit, na chenye kitafanya huyu afanikiwe ni hii spirit. Kile kitu huwa kinafanyika ni hivi. Huyu anaenda kwa madhabahu yake. Ikiwa huyu ameokoka na ni msembe, yeye anaendanga kanisani kupiga makofi na kuomba. Huyu anaenda na mbuzi na kondoo, anachinja kwenye madhabahu yake. Hii roho yake inakuanga na nguvu katika ulimwengu wa kiroho. Ikifika usiku wakati huyu amelala, sasa si ufunge macho ulale. Sasa wakati huyu amelala, funga macho, mbona vituko? Kwani mtu analalanga akicheka, mko na maneno nyinyi. Kwani umeshindwa kulala? Mama kanisa ulale. Lala. Haya, wakati wamelala hivyo, spirit ya huyu inatoka kwa mwili, toka. Inatoka kwa mwili. Huyu ako kwa kitanda, mwili imepaki kwa kitanda. Mnaelewa? Spirit ya huyu inatoka na ya huyu inatoka. Toka. Lakini wao wamelala. Hii spirit ndiyo italetea huyu ni nini inaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Unanielewa? Kwa sababu huyu ni Mkristo na anaomba na atoi sacrifice kwenye madhabahu yake. Hii spirit inakuja kuja. Kamata huyu mikono yote. Inakamata huyu sasa kwenye ndoto. Katika ulimwengu wa kiroho. Lakini huyu si amelala. Huyu ako na biashara. Mnaelewa? Wakati imekamata hii spirit inaanza kuondoa vitu. Huyu anaanza kuota, anahesabu coins. Huyu anaanza unaona akiwa hapo kwa mwili anaanza kuota, anaokota coins nyingi. Are you get the point? Kile kinafanyika huyu, kwa sababu kwa madhabahu yake ni nguvu, ameweka roho ya umaskini kwa huyu. Alafu huyu anaota, anaota, sasa mwachilie, rudi, rudi. Amuka. Na wewe amuka. Sasa huyu akiamuka asubuhi anasema, na nimeota usiku nimeokota coins. Nimeokota mbao mbao, 5 5, nimeokota 10 10. Yeye anaamini ya kwamba ni pesa zitakuja. Roho ya umaskini imeingia. Biashara zake zinaanza kuisha, mambo yake inaanza kuisha, mambo yake inaanza kuisha. Huyu amesha chukua ile nyota ya utajiri, amefanyia huyu exchange. Umeelewa? Wakiamuka asubuhi, huyu akiamuka asubuhi utamuona ni mtu kawaida, lakini mambo yake yalibadilishwa usiku. Wakitaka kuweka magonjwa kwa mtu, for example magonjwa ya ukimwi, kansa, fibroid, yale magonjwa ambayo hayana tiba, wanafanyanga hivi tena hizo rara simurara. Haya, toka. Haya, kaa hapo, shika huyo, nipe hiyo maji. Ah, usifungue, kuna kitu. Sasa hii roho inakamatwa, chukua huyu. We fanya hivi, mfanyie kama mwenye unampea hiki, mwenye unampea hiki. Huyu anaanza kuota anakula nyama, si ni ule? Huyu anaanza kuuliza huyu. Huyu anachukua ile roho yake kutoka kuzimu, anaenda kwa makaburi, anachukua nyama ya wafu, watu waliokufa. Anaanza kuuliza huyu, huyu anaona nyama moto, yaani choma, anaanza kutafuna nyama na anaona anakula na watu waliokufa. Anaona kana kwamba ni anti yake, ni soso yake.
Ni kama wako kwa sherehe wanakula. Huyu kwa hiyo ndoto anakula chapati na mchele na nyama. Huyu ndiye anamkuliza. Anakula, anakula, anakula. Mama anakula kwa ndoto mpaka ukiamka unaona anasmile, anasmile kwa ndoto. Mwishowe sasa anatoka toka. Rudi. Ule akiamka, amuka sasa, sio unalala kabisa. Nilisema mlale kabisa, mko na maneno. Kwani niliwaambia sikuambia muende mlale kabisa. Huyu akiamka asubuhi anasema, nimekula nyama usiku. Unaanza kusikia tumbo ni kama imejaa gasi. Bwana apewe sifa. Pole pole unaanza kusikia ni kama ulcer. Pole pole unaenda hospitali unaambiwa ni acid, ni H. pylori. Pole pole magonjwa yanaanza. Yale magonjwa sasa, kwa sababu walikuonyesha kwenye ndoto na hukuelewa what is happening, huyo mtu anapata ugonjwa ambayo hauna tiba. Hivyo ndivyo wanaweka magonjwa. Lakini sasa huyu akiwa strong kwenye ulimwengu wa kiroho, lala tena, kuja. Hii roho ikifika, huyu anaanza kuota anapigana na mtu kwenye ndoto. Amepiga huyo mtu na amemupiga na amemupiga mpaka ule mtu akatoroka. Sasa huyu maisha yake yako safe kwa sababu gani? Speed yake iko na nguvu, inaweza kupigana vita. Ama huyu anaota ya kwamba amelala na watu walikuwa wanamkimbiza, akifika mahali anapuruka. Unaelewa? Anafika mahali anapaa. Wakimkimbiza anapaa. Speed ya huyo iko strong. Sasa huyu hatashindwa vita. Vile huyu amepigwa kwenye ndoto, huyu Bwana apewe sifa, atakuwa na anapitia maumivu, magonjwa. Unasikia kuna mtu nyumbani ambaye mlikuwa mnajua kama ni mchawi, siku hizi amevunjika mguu. Ile mguu ulimvunja kwenye ndoto atavunjika physically. Lakini kwa sababu wewe hujui, ufuatilie, hautajua. Unaelewa kenye nasema kweli? Sure. Wakitaka kuvunja ndoa, rudi. Wakitaka kuvunja ndoa yako, rudi. Wanafanyanga hivi. Naomba mtu mmoja. Mtu mmoja. Mbona hakuna mtu hapa? Nyinyi si watu. Mama, mama, mama. Sasa hawa si mama, mko na vituko. Sasa wanafanya hivi. Wakitaka kuvunja for example ndoa ya huyu. Huyu sasa, kwa sababu hii ni spirit. Unaelewa? Hii spirit inatoka. Wewe kuja. Huyu mwenye anataka kuvunja ndoa ni ule. Wewe kuja. Kuja, kaa hapa. Huyu anaanza kuota wako na mume wake, lakini kuna mwanamke amelala kwa kitanda katikati. Mnaelewa? Wako na mume wake, lakini kuna mwanamke amelala kitanda katikati. Yaani kama amewaseparate, amelala kitanda katikati. Automatically hiyo ndoa imevunjwa. Ama anaota anapigana na mwanamke kwenye ndoa, kwenye ndoto. Akipigana na ule mwanamke na ule mwanamke amshinde kwenye ndoto, ndoa imevunjika. Wewe unaota hivi, unaamuka, unaendelea na shughuli zako za kawaida. Mambo yako yamebadilishwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Enda mkae. Na msilale vile nimewasema mlale. Na hiyo mambo isiwahi tendeka kwa maisha yenu. Kuna mtu anaelewa kenye nasema kweli? Maisha ya mtu huwa yanapangwa usiku. Bwana asifiwe. Wakitaka sasa usizae watoto, unalala kwenye ndoto. Wakitaka kukuwekea roho ya utasa, unalala kwenye ndoto, unaanza kuota uko na mtoto mdogo na unanyonyesha. Ukiota mtoto mdogo na unanyonyesha mtoto mdogo na wewe hujawahi zaa, automatically umewekewa roho ya utasa, hautazaa. Haujawahi zaa, lakini wanakuletea kama ni kama uko na kamtoto kamsichana na ni kadogo na kameshuka kama binti hivi. Alafu na umekashika mkono mnatembea nako. Ishara wamekuwekea roho ya utasa. Ni wewe wakati unapoamka usifurahie ni mtoto uko nayo, ufurahie waambie back to the sender. Na useme hiyo ndoto haitatimia. Kila pando ambalo alikupandwa na Mungu lazima ling'olewe.
Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa hapa ndio mnalala jamii. Si ati mumelala. Mnaelewa ama mmelala? That's why wakati Noa aligundua dunia imeharibika na Mungu amelaani ardhi, akachukua sacrifice akapeleka kwa madhabahu, akatoa kwa madhabahu. Wakati alipotoa ile sacrifice kwa madhabahu, Mungu akasikia harufu nzuri ya kuvutia, akasema sasa akaapa akasema sitamlaani mwanadamu. Unaweza ukachange familia yako ikakosa kuitwa maskini ikaitwa tajiri. Shida yenu mko nayo, hamtaki kugharamika. Yule ambaye amewaroga aligharamika. Wacha nikufundishe kitu kingine hapa nyuma. Wacha niwafundishe kitu kingine. Unajua muelewi kile nafuta. Wacha niwafundishe tu. Maana mmenikubalia niwafundishe, wacha niwafundishe. Baba, wacha nikutumie kama example. Simama tu. Songa tu kidogo. Njoo hivi. Hapa simama hapa. Ndio uelewe vile madhabahu inafanya kazi. Halo. Bwana apewe sifa. Baba kuja. Simama. Hawa wana madhabahu yao. Bwana apewe sifa. Wale wanaokuroga, Bwana apewe sifa, wamepewa madhabahu na wamepewa majukumu jinsi wanaroga. Sasa unapata kwamba mzee kama huyu, mzee kama huyu amesainiwa duty nyumbani kwenu. Bwana apewe sifa. Saa 4 ya usiku amekuja kwa mlango. Kunyeshe, kusinyeshe. Usiku mpaka saa 8. Na wewe umeng'orota, umekula nduma saa 2 umelala. Utakuja kumshinda vita? Enda kaa. Kaa baba. Kaa. Naomba nikwambie hivi. Mama, utamshinda vita? Na wameambiwa hivi, wakikuja kwa mlango wako watoe nguo zao. Sasa wako kwa mlango wanaenda. Na mwingine anatoka mbio. Usiku kwa mlango mpaka. Alafu wewe unasema basi niombee mambo itabadilika. Ibadilikie wapi? Angalia mwenzako mwambie lazima ulipe gharama. Wameamua kufanya watoto wao mawazimu. Wameamua kutoa wazazi wao makafara. Wameamua kutoa madugu zao. Wewe ukienda kanisani ukiambiwa kwamba enda kwa madhabahu ufanye ibada na Mungu, unasema makanisa ya siku hizi business, yani basi uwezi ukaniombea, Mungu akinibariki ndio nikamu. Angalia mwenzako, tutakuambia Mungu akubariki ndio ukamu. Halo, basi yani uwezi ukaniombea tu Mungu anitachi alafu unaona pastor, ukiniombea nikipata kazi, kutoa sacrifice ni kitu kidogo basi. Wewe niombee nipate kazi. Wewe niombee nipate kazi. Kutoa sacrifice ni kitu kidogo. Understand? Wenye nguvu kwenye madhabahu ndio wanao change situation kwenye maisha yao. Ukikaa hivyo utaona ndugu yako aoi, dada yako ni mlevi, mama yako ni mlevi. Wewe utakaa hapa Nairobi ukiwatch watu, unaona unaenda Pipeline unasema what? Watu wengine wanatoanga pesa wapi? Hii nyumba, unajua hii nyumba imesimama hapa mwezi mmoja. Halo, unasimama Pipeline unasema hii nyumba si yani watu wako na pesa. Niliona mwingine amesimama hapa mwende mweusi anasema we, hizi ni za watu bwana. Watu wako na pesa. Hii ghorofa imagine iko na mwezi mmoja na watu wasaidie. Watu wengine kama walizaliwa mapema yani. Halo. Ukitoka hapo ukienda Reli, ukitoka hapo ukienda Malepa, unapata kagari kingine, karimusin ama V8, na kuna ingine imekuja Subaru. Hey, kamutoto kanaendesha hata si wewe uko 45 uko na gambuti kwa mguu, umeenda kutafuta kazi Malepa.
Yule ambaye anasimamisha gari hapo anakwambia how are you? Yaani unaambiwa enda uone manager. Manager mwenye unaenda kuona. Halo? Hey, ni kamsichana kadogo kana kuongeleza Kizungu. How are you? How can I help you? Can you show me your document? Did you apply the job? Wewe unaona vile unaanza kuja hapana mkubwa. Ni kazi tu nimekujia kazi. Anakuuliza kazi gani? Yoyote. Hata kama nikufagia hapo juu. Bora unga. Anachukua karatasi. Anakuandikia email, anakuambia enda uapply na email. Na wewe mwenyewe hata email hauna. Alafu unatoka hapo unasema we nimeenda kwa ofisi, yani kama mtoto kadogo ndio manager. Kama mtoto kadogo ndio manager. Na kuombea leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu akupe roho ibadilishe roho yoyote ambayo iko ndani mwako, ukitoka hapo uwe mtu mwingine. Kuna ule dada alikuja hapa jana, alikuwa anatoa sauti fulani, ako hapa ndani. Dada mwenye alitoka Ukambani alikuwa anatoa sauti kama ya pata, nikamwombea ako hapa ndani. Ule kijana mwenye alikuwa anaanguka preps yako hapa ndani. Ni mwenye anasema alianguka kutoka kwa ghorofa 6, ako hapa. Sikia. Kuna dada alikuwa hapa namwombea jana. Wamembadilisha. Analia kama pata. Kama pata. Wale mlikuwa hapa jana mngemuona. Analia kama pata. Hivyo kama pata. Wanaweza wakabadilisha hata mtoto akiwa kwa tumbo yako. Wewe unafikiria ni mtoto wako. Bwana asifiwe. Niwaambie kitu. Ama mtanikasirikia. Unajua nikikwambia baba yako sio huyo mwenye amekuzaa na mama yako sio huyo mwenye amekuzaa, utasema pastor hata tukipiga DNA ni yeye. Wewe kwanza kwenu si hapo mahali huko. Angalia vile uko na mdomo kama Mluya na mama yako ni Mkisii. Haya. Haya, wacha nionyeshe. Bwana asifiwe. Mwingine unaona umezaa mtoto kama Maasai na mimi nyinyi kwenu hakuna Maasai. This is what happens. Let me teach you something. Kuna watu wananikasirikia lakini let me teach you something. Wakati thank you. Squat. Thank you. Wakati unaposhika mimba, wamama, Bwana asifiwe. Wakati unaposhika mimba, probability ya mtoto kuwa wako iko chini ama iko juu? Tuongee ndio tuelewe. Biblia inasema Mariamu alikuwa virgin, kwa Kiswahili ni mkunga ama ni bikira. Roho akaja akamwambia utazaa mwana kwa uwezo wa Roho. Yule mwanamke akashika mimba. Hawakuonana na Yusufu. Yusufu akapanga kumwacha kisiri kwa maana ameona ako na nini? Mimba. Zakaria alikuwa na mke wake Elizabeth, hawakukuwa wanazaa watoto. Akatokewa na malaika na akamwambia kwamba utazaa mtoto na jina lake ataitwa Yohana. Swali langu ni hili, Yohana ni mtoto wa Zakaria? Ha? Halo. Yohana ni mtoto wa Zakaria? Bwana mnaniangalia serious. Yule mtoto ambaye amezaliwa kwa ile roho.
Ile roho ndiyo imepeana huyu mtoto. Wakati unaota kwenye ndoto uko na mwanaume kwenye ndoto, mnafanya mapenzi na mwanaume, na huyu mwanaume haumjui, kuna uwezekano yule mwanaume uliota kwa ndoto ndiye alikuzalisha huyu mtoto. Watoto uliozaa ni wale wa wale wanaume waliokuwa wanakuja kwenye ndoto. Okay. Hana hakukuwa na mtoto. Wakati ameenda kwa hekalu amemulilia Mungu, na Eli akamwambia nenda, Mungu akupe haja ya moyo wako. Ana akashika mimba usiku huo. Ni nani aliyepeana huyu mtoto? Ni Eli alipeana mtoto. Mtoto si wa Elikana, mtoto ni wa Eli. Ni kama hapa sasa watu hawanielewi. Hapa ni kama sasa ndio mmepotea. Wacha nirudie. Naomba ufungue macho usikize vizuri. Hana alikuwa tasa. Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. Elikana alikuwa amezaa watoto na Penina. Hiyo si ni ukweli? Ana alipoenda kanisani kulia, muda wote alikuwa kanisani analia. Eli akasema nenda na Mungu akujalie haja ya moyo wake. Aliyepeana mimba ni Eli. Peana mic hapo. Kuna maswali ambayo yanaulizwa hapa. Uliza swali lako. Unasema mama kanisa ndiye anauliza.
Swali langu wa Bishop nauliza hivi, si alienda Eli akamwambia enda
Peana. Mungu akujalie haja ya moyo wako.
akujalie hata na moyo wako. Kuna wamama wanakuja hapo unapata wana watoto, unawaombea. Sasa hao watoto ni wewe unawapea ama wanaenda unaona wanawapea watoto?
Haya, mtaelewa. Ameuliza swali. Wale watoto si wenu. Ni mimi ninapeana watoto kutoka kwa madhabahu yangu. Kuna kitu ambacho hamuelewi. Okay, wacha nifundishe muelewe. Nipe hiyo blackboard. Nipe hiyo blackboard. Please nipe hiyo blackboard. Nataka muelewe. Mefanya haraka. Kuja. Mtaelewa tu. Angalia hapa. Sawa. Naomba uangalie hapa. Na uangalie kwa makini. Huyu ni John Jane. Wamekaa 15 years hawana mtoto, no child. Si ndio? Hawana mtoto? Hawana mtoto. Alafu wamekuja kwa kuhani. Kuhani ameambia John, enda uniletee mtoto. Enda uniletee mtoto. Kumbuka wamekaa na Jane, John kwa hiyo muda hawana watoto. Wewe umemwambia enda niletee mtoto. Huyu kitu anaenda kufanya hapa ni kuweka rubber stamp. Umeelewa? Lakini mtoto ulisapeana kutoka kwa madhabahu. Biblia inasema hivi, and so God loved the world and he gave his only begotten son. Mungu alikuwa asapeana mtoto kabla aumbike kwa tumbo ya nani? Eh? Mary. And okay, Mungu hakupeana Yesu kabla hajamupeana kiroho. Kila mtoto ili azaliwe kwanza anazaliwa kiroho ndiye akuje physical. Mungu anamwambia Yohana, nalikujua kabla hujakuwa kwa tumbo la mama yako. Yohana alikuwa wapi? Eh? Jeremiah, yes. Jeremiah alikuwa wapi? Mungu anamwambia Jeremiah, nalikujua kabla hujakuwa kwa tumbo la mama yako. Alikuwa wapi? Jeremiah alikuweko.
So kuja kwa mama yake, mama ni kalia, ni kubeba tu alibeba. Kuna kitu mnaelewa ama ndio mnapotea? Ha? Bado hamjaelewa. Haya, sikia. For example, kuna mama sijui kama ako hapa ndani, alikuwa anakuja hapa anataka mtoto kijana, amesumbukana na mtoto kijana, lakini alikuwa na mimba, alikuwa na mimba, alikuja akiwa na mimba, lakini alikuwa anataka mtoto kijana. Alikuwa na mimba ya miezi kama 6 agicha huku ndani, lakini alikuwa anataka mtoto kijana. Nikamwombea tu, nikamwambia utazaa mtoto kijana. Akaenda scanning, akapimwa, akaambiwa huyo mtoto ni msichana. Siku ya kwenda kuzaa Mbagathi, mlikuwa na yeye? Eh? Mpeleke mic. Na wewe ukae na mic kwa mkono. Sasa si wakati unaitisha mic, hiyo ndio kazi yako. Mkienda kwa Mbagathi alifanyiwa scanning akaambiwa
Before aingie maternity aliambiwa aende scanning.
Before aingie maternity aliambiwa aende scanning.
Wakamwambia aende scanning kwanza ndio akuje aharakishe. So vile alienda scanning, scanning ilionyesha mtoto msichana.
Scanning ilionyesha mtoto msichana.
Akakupigia simu.
Akiwa kwa scanning, mtoto ni msichana, si ndio? Akanipigia simu akaniambia, pastor, tena imesema mtoto msichana. Nikamwambia waachana na vile wamesema. Atakayetoka nje ndio utathibitisha ni nani. Mimi nikamwambia uko na kijana. Mtoto mwenye alitoka?
Alitoka kijana, hata vile alitoka aliangalia sehemu ya siri kwanza ajue kama ni yule mwenye umemwambia.
Mtoto ako naye zaidi kijana. My question is, nani alibadilisha ule mtoto? Roho. Mnaelewa? Sio kama mnaelewa bado ama ndio mnapotea. Roho ndiye alibadilisha ule mtoto. Mama Kanisa, wakati ulikuja hapo ulikuwa umefura miguu. Nilikudunga sindano. Si ulienda hospitali? Ile roho ambao, sikiliza, Mungu akimuumba mwanadamu alisema hivi, wacha tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu si mwili, ni yule roho.
Amen.
Na huyo roho ndio ye Mungu alikuwa anasema hivi ya kwamba pawe pakawa, alikuwa anaumba akiongea, maana Mungu ni roho. So ule mwanadamu atakayefanana na Mungu ni roho, na huyo roho atakuwa na nguvu kama Mungu, na huyo roho akiongea anaumba.
Amen.
Umeelewa kweli? Najua watu walikuwa wamezika network vibaya. Bwana apewe sifa. That's why Mungu akasema hivi, pawe pakawa. Bwana apewe sifa. Pawe pakawa, mwangaza uwe ukawa. Wakati ambapo umemtafuta Mungu kwenye madhabahu, anakupa roho wake. Ukitembea unatembea kama Mungu, ukizungumza unazungumza kama Mungu, ukienda unaenda kama Mungu. Miujiza zinaanza kutendeka. Sasa si mwili unafanya kazi, bali roho yako imeanza kufanana na Mungu. Nitikisie mwenzako, muulize roho yako inafanana na soso yako ama na Mungu? Na pia unakasirikaka kama babu yako marehemu. Ni nani? Muulize ni wewe ni nini? Roho yako inafanana na nani ndani mwako? Wakati ambapo unakuja hapo una kazi, ninasema nenda upate kazi. Hiyo kazi sio yako, ni mimi nimeipeana sawa sawa na ule roho Mungu amepeana ndani mwangu. Kuna kitu ambacho unaelewa kweli? Ha? Unaelewa kweli? Tingisa mwenzako mwambie elewa, hata kama kuna mapepo ya kwenu inakufuata, siuelewe. Mwambie utaelewa tu hata kama hutaki. Nitingisie mtu mwambie utaelewa tu. Mwambie hata ukinichukia leo, roho ya soso na babu yako inakaa ndani mwako inakuzeeka. Unazeeka na wewe ni mtoto mdogo. Hiyo roho ya mababu ikuachilie. Wacha kuniangalia na huruma, tingisa mtu mwambie hiyo roho ikuachilie haraka.
Kijana mdogo, mistari imeanza kupita hapa kama mzee. Hiyo roho itoke. Mnaelewa kile nawafundisha kweli? Kuna mama amekuja hapa katikati ya wiki, wamekosana na mzee wake miaka 15. Nani alimuona alikuwa hapa? Na uinue mkono tu kama ulimuona, na mikono unainua ya nini hivi? Nikaambia yule mama, huyo mzee wake atarudi. Akaniambia basi sitaki uchafu. Aliniambia hivi. Na aliniambia kwa maiki, basi sitaki uchafu. Nikamwambia mama, mimi nimekuambia hiyo roho ambayo iko ndani mwako, mimi nitatuma roho, hata kama mzee wako ako wapi atakuja. Juzi ilikuwa Wednesday ama ilikuwa nini? Ha? Wednesday. Wednesday nikikaa hapa nilimwona amekaa pale na mzee wake anapiga smile, akaniambia pasta ndio huyu, pasta ndio huyu, miaka 15. Roho anaweza akatumwa akakuletea gari yako, akakuletea pesa zako, akakuletea mume wako. Kuna kitu ulipoteza. Kama kuna kitu ulipoteza, inua mkono wako juu. Kuna nini ulipoteza? Si roho wa Bwana aenda akuletee, aenda akuletee hicho ulichopoteza. Si roho wa Bwana akuletee. Ninatuma roho, pokea huyo roho akuletee chochote ulipoteza, hata kama ni mume wako alichukuliwa na mpango wa kando, abebe nguo zake arudi, arudi. Kama ni kazi uliyotupwa, hiyo kazi irudi. Ni nini ulipoteza? Ni nini ulipoteza? Wewe uliyepoteza, ninasimama kwenye hii madhabahu, hicho ulichopoteza sawa sawa na huyu roho anayefanya kazi ndani yangu, ninasimama kwa wanangu kwenye hii madhabahu nikitangaza chochote ulipoteza. Kama ni kazi ulipoteza, kama ni biashara ulipoteza, kama ni watoto ulipoteza, haya madhabahu, haya madhabahu, ninatuma roho, rudishiwa uliopoteza, si wa kurudishia, ninarudisha kile ulichopoteza.